Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu, mtu wa Mungu, mahali popote pale ambapo unatufuatilia na kutusikiliza. Nikukaribishe sana kwa dakika hizi chache. Niazime sikio lako na muda wako na unipe dakika chache niweze kuzungumza na wewe. Na nitakuwa na somo kwa ufupi sana, lakini kabla ya somo ninaomba niombe mbele za Mungu wangu. Baba yangu na Mungu wangu, Mungu mwaminifu, mwenye neema, ambaye unaturehemu na kutusaidia. Asante kwa ajili ya msikilizaji, asante Bwana kwa ajili ya mtu huyu, asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya dada huyu, asante kwa ajili ya kaka kijana huyu, kila mtu Mungu mwaminifu kwa rika yake ambaye amekuwa akitufuatilia na kujifunza neno la Mungu. Mungu mwaminifu, ninamdhabihu na kumsogeza mbele za uso wako nikiomba msaada wako na uweza wa Roho Mtakatifu Bwana ukawe juu yake tunapokwenda kujifunza neno hili. Bwana likawe msaada kwenye maisha yake, na Bwana ukawe na kitu cha kuzungumza naye. Baba, katika jina la Yesu ninamdhabihu chini ya mkono wako ulio hodari. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Ndugu yangu, nikukaribishe sasa kwa dakika hizi chache. Nitakwenda kuzungumza kwa ufupi sana kichwa cha somo kinachosema ya kwamba kuna jambo gani la kumshinda Bwana? Kuna jambo gani la kumshinda Bwana? Na nitasoma kwa ufupi sana mstari mmoja tu katika Biblia, Mwanzo ile sura ya 18 na ule mstari wa 14. Mwanzo 18 na ule mstari wa 14. Tusome pamoja kama una Biblia yako tafadhali, twende. Biblia inasema Mwanzo 18 mstari wa 14. Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati kama huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati kama huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Amen. Ndugu yangu, huu ni ujumbe ambao Bwana amenipa nizungumze na wewe. Habari hizi katika kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 18 kinazungumza kwa habari za mtu mmoja anaitwa Ibrahimu. Tunamfahamu sana, baba wa imani. Mtumishi huyu alikuwa ni mwaminifu ambaye alitembea na Mungu kwa uaminifu, alimtumikia Mungu kwa uaminifu. Ibrahimu alikuwa ni mtu wa ibada. Ibrahimu alikuwa ni mtu wa imani. Ibrahimu alikuwa ni mtu mtii na msikivu sana kwa Mungu. Lakini katika safari yake ya maisha, Ibrahimu alikuwa na changamoto ambaye inampa ugumu, ama alikuwa na jambo ambalo kwenye maisha yake kila wakati alipolitazama lilikuwa linampa sononeko na lilikuwa linamkosesha amani. Hebu fikiri ya kwamba mtumishi, mtu tajiri, mtu mwenye mamlaka, mtu mwenye cheo, lakini liko jambo linamsumbua na jambo hilo ni mtoto. Hebu fikiri. Na Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu alikuwa ni mtu ambaye amepata zaidi ya miaka 90 na Sara naye alikuwa amepata zaidi ya umri wa miaka 80. Na kipindi hiki ambacho Mungu anakuja kuzungumza naye, Mungu alikuwa ameishazungumza na Ibrahimu, amempa ahadi mara kadhaa, lakini Ibrahimu hajaona matokeo bado ya zile ahadi. Lakini kitu ambacho tunajifunza, Ibrahimu alikuwa bado na imani mbele za Mungu. Biblia inasema ama inaeleza katika Mwanzo hii sura ya 18 kwamba siku moja Ibrahimu alikuwa ameketi barazani ama alikuwa ameketi nje ya hema yake, na ghafla alipoinua macho yake, Biblia inasema ya kwamba aliona watu watatu wakiwa wanatembea ama wanapita kupitia njia iliyo karibu sana na hema yake. Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu akapiga mbio akawaelekea wale watu watatu, na alipofika katika wale watu, kuwafikia wale watu watatu, Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu akapiga magoti na akasujudu, na kisha Ibrahimu akasema, Bwana zangu, ikiwa nimepata kibali kwenu, ninaomba mkaingie ndani ya hema yangu, walau mpate kunawa miguu, walau nipate kuandalia chakula kidogo. Biblia inaeleza ya kwamba wale watu wakakubali mwaliko wa Ibrahim na wakaingia kwa Ibrahim, na Ibrahim akafanya kama vile alivyofanya, akawaandalia chakula. Na wale watu walipokula, Biblia inasema ya kwamba wakatamka kitu fulani, wakamuita, wakamuuliza Ibrahim, Sara mkeo yuko wapi? Na mtu mmoja katika wale akasema ya kwamba wakati kama huu mwakani, majira kama haya mwakani, Tutakujilia na Sara atapata mimba, atakuwa amepata mwana wa kiume. Maana yake ni nini, msikilizaji? Ibrahim pamoja na kwamba alikuwa ni mtu mwenye mamlaka, pamoja na kwamba alikuwa ni mtu mwenye nguvu, pamoja na kwamba alikuwa ni mtu tajiri, lakini kulikuwa na tatizo kwenye maisha yake. Biblia inasema ya kwamba hili jambo Ibrahim lilikuwa linamsononesha. Inawezekana ndugu yangu, ninazungumza na wewe, lakini wewe ni miongoni mwa mtu ambaye kama Ibrahimu, kwa maana ya kwamba unaenenda kwenye maisha yako na unaenda kwenye maisha yako, lakini liko jambo kwenye maisha yako ambalo ni kama mwiba mzito, ambalo ni kama jambo linalochoma moyo wako, kila unapolitafakari unakosa majibu. Lakini Biblia inasema ya kwamba Ibrahim alipowaalika wale watu na wale watu walipokubali kuingia ndani ya hema yake, kuna jambo ambalo lilibadilika kwenye maisha ya Ibrahimu, kuna jambo ambalo lilibadilika kwenye maisha ya Sara. Sikiliza ndugu yangu, Ibrahim alikuwa ni mtu wa imani sana, na wakati anawaendea wale watu, nataka nikwambie ya kwamba Ibrahim alikuwa ametazama kwa jicho lingine, na alikuwa ametambua wale watu hawakuwa watu wa kawaida. Ibrahim alipowatazama, na ndio maana alipowaendea, Biblia inasema akasujudu mbele zao, na kisha akawaambia, bwana zangu, ikiwa nimepata kibali. Manake Ibrahim alijua ya kwamba hawa watu walikuwa ni watumishi wa Mungu, hawa watu hawakuwa watu wa kawaida, hapa alikuwepo Bwana mwenyewe. Na ndivyo ambavyo Ibrahimu alipowakaribisha wale watu, na wale watu walitamka baraka kwenye maisha yake, na wale watu walitamka kitu cha tofauti kwenye maisha yake. Ndugu yangu sikiliza, nataka nikwambie, inawezekana na wewe kwenye maisha yako liko jambo ambalo linatatiza, liko jambo ambalo linakusumbua, liko jambo ambalo ni msiba kwenye maisha yako, liko jambo ambalo linakusumbua kwa namna kubwa. Umetafuta majibu mahali pengi umekosa, umetafuta majibu kwa waganga umekosa, umetafuta majibu hospitalini umekosa, umetafuta majibu kwa watumishi wa Mungu umekosa. Lakini Ibrahim alimkaribisha Bwana. Nataka nikwambie, mkaribishe Bwana, mkaribishe Yesu kwenye maisha yako. Ukimkaribisha Yesu kwenye maisha yako, nataka nikwambie yeye ni Bwana wa mabwana, nataka nikwambie yeye ni Mungu wa miungu, nataka nikwambie yeye ni mwenye uweza, nataka nikwambie kwake hakuna jambo linaloshindikana. Sikiliza nikwambie, Ibrahim inasemekana ya kwamba baada ya kuwahudumia wale watu vizuri, ndipo wale watu wakatamka kitu, wakasema, Sara mkeo yuko wapi? Wakati kama huu mwakani tutakujiria na Sara atakuwa na mtoto, na Sara atakuwa amepata jibu la maisha yake. Biblia inasema ya kwamba Sara akacheka. Kicheko cha Sara kilionyesha mashaka, kicheko cha Sara kilionyesha kutokuamini. Lakini ndipo ambapo mtumishi wa Mungu na ndipo ambapo Bwana aliyokuwapo pamoja na msafara huu, Biblia inasema ya kwamba akasema neno hili, kuna jambo gani la kumshinda Bwana? Sikiliza nikwambie ndugu yangu, mbele za Mungu hakuna jambo linaloshindikana. Mungu hakuna jambo linalomshinda. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Chochote unachokiona na vile ulivyo wewe, Mungu ni muumba wa kila kitu, anafahamu kila kitu, anajua yote. Hivyo hakuna jambo ambalo kwake linaweza kuwa mtihani. Linaweza kuwa mtihani kwako, lakini hilo jambo haliwezi kuwa mtihani mbele za Mungu. Linaweza kuwa mtihani kwenye maisha yako, lakini hilo jambo haliwezi kuwa mtihani mbele za Mungu. Sikiliza, Biblia inasema ya kwamba Ibrahim alipowakaribisha wale watu alipokea kitu fulani. Sikiliza, kama nilivyokuambia kwamba Ibrahim, hawa watu alipowatazama aliona ya kwamba sio wa kawaida. Nataka nikwambie ya kwamba hawa watu hawakuwa watu wa kawaida, maana hawa watu walikuwa ni malaika wa Bwana. Nasikiliza, hawa watu walikuwa wana safari, walikuwa wanaelekea kule Sodoma, walikuwa wanaelekea kule Sodoma, lakini walikuwa ni malaika wa Bwana. Nataka nikuhakikishie ya kwamba Ibrahim aliona kwa namna ambayo mimi na wewe inawezekana hatukuona, kama ambavyo wewe unashindwa kuona, kama vile ambavyo wewe unaambiwa kwa habari za Yesu, kama vile ambavyo unaambiwa ya kwamba Yesu anaweza yote, lakini bado unashindwa kuona. Nataka nikwambie, hebu chukua jicho la imani ambalo Ibrahim alikuwa nalo. Ibrahim alipomkaribisha Bwana kwenye maisha yake, alipomkaribisha Bwana kwenye shida zake, alipomkaribisha Bwana ndani ya hema yake, Biblia inasema ya kwamba alipokea majibu Na Mungu alimwambia ya kwamba ondoa hofu yako, maana hakuna jambo la kumshinda Bwana. Sikiliza ndugu yangu, changamoto ulio nayo isogeze mbele za Bwana. Changamoto ulio nayo iinue mbele za Bwana. Changamoto ulio nayo ipeleke kwa Yesu. Hebu chukua jicho la imani na chukua hatua za imani, peleka changamoto yako mbele za Yesu, maana yeye Yesu, Biblia inasema ya kwamba Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa na sasa anaishi. Biblia inamweleza ya kwamba mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, jemedari wa vita, Bwana wa mabwana, yeye akiwepo kwenye maisha yako na akiingia kwenye maisha yako, kama alivyoingia Bwana kwenye nyumba ya Ibrahimu, kama alivyoingia Bwana kwenye hema ya Ibrahimu, nataka nikwambie ataweka mambo shwari kwako. Liliokuwa msiba kwako, uliokuwa tatizo, Bwana atakwenda kutengeneza. Unasubiri nini ndugu yangu? Umeteseka kwa muda mrefu na changamoto ulionayo. Umekuwa na maswali mengi ambayo umekosa majibu. Umepoteza tumaini na umesema ya kwamba haya mambo nimeshindwa kabisa. Umekata tamaa. Lakini nataka nikwambie, mwamini Bwana na mkaribishe Bwana. Biblia inasema mahali fulani, tazama nipo mlangoni nabisha, na mtu akifungua nitaingia kwake na kula pamoja naye. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, hebu acha ubishi, mwamini huyu Yesu na kumkaribisha kwenye maisha yako. Yeye akiingia ni Bwana wa mabwana. Sikiliza nikupe kisa hiki. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni mwanamke aliyotokwa na damu kwa zaidi ya miaka 12. Huyu mtu alikuwa kama wewe, aliamini mali alizonazo, aliamini juu ya utajiri alionao, aliamini juu ya elimu alionayo, lakini Biblia yangu inanieleza changamoto yake ya kutoka damu iliendelea mwaka wa kwanza. Akaamini ya kwamba inawezekana nikienda kwa tabibu bingwa atanitibu, lakini haikuwezekana. Mwaka wa pili mpaka mwaka wa 12, huyu mtu afya yake ikawa imenyauka, roho yake ikawa imefadhaika sana. Lakini Biblia inanieleza ya kwamba huyu mtu alitumia sehemu kubwa ya mali yake, maana alikuwa ni mtu tajiri, akatumia mali yake yote, lakini alikosa majibu na suluhisho kwenye maisha yake. Biblia inasema ya kwamba huyu mtu siku moja akaazimia moyoni mwake ya kwamba nitakwenda kwa huyu mtu ambaye wamekuwa wakimzungumza ya kwamba akipita katika maeneo ya Yerusalemu, akipita katika vijiji vya Samaria, akapita maeneo mbalimbali, huyu mtu ambaye wanaeleza anatenda miujiza, mimi nitamwendea huyu mtu, maana nimesikia habari zake, maana nimesikia kama vile ambavyo wewe unasikia leo. Biblia inaniambia huyu mwanamke alichukua hatua ya imani na akaadhimu moyoni mwake, akakusudia ya kwamba akikutana na Yesu yeye hatashughulika sana, yeye atajitahidi tu ashike pindo la vazi lake. Na Biblia inasema ya kwamba siku moja Yesu alikuwa akipita akielekea mahali fulani kwa mtu mmoja mkuu sana kwa ajili ya kwenda kumsaidia katika shida zake. Biblia inasema huyu mwanamke akajaribu kupenya penya, maana Yesu alikuwa amezungukwa na kundi kubwa la watu. Huyu mtu akatumia jitihada kubwa sana, akapenya mpaka akafika kwa Yesu. Na alipofika kwa Yesu, Biblia yangu inanieleza ya kwamba huyu mtu akashika pindo la vazi, na aliposhika pindo la vazi, Biblia yangu inanieleza ya kwamba msiba wake ukakoma pale pale, damu yake ikakauka pale pale. Biblia inaeleza ya kwamba huyu mwanamke msiba wake ukaomeisha tangu siku ile. Ni nini kilicholeta majibu kwenye maisha yake? Ni imani aliyoiweka kwa Yesu peke yake. Hiyo ilitosha kumpa majibu. Sikiliza nikwambie, wako watu wametumainia utajiri wao, wako watu wametumainia vyeo vyao, lakini kuna mambo yamekuwa yakiwatafuna na wamekosa majibu. Sikiliza, leo ninaleta jibu kwako. Yesu ni jibu. Ukimwamini Yesu, anakwenda kuleta majibu ambayo umekosa kwa muda mrefu, anakwenda kukuletea. Sikiliza, nikupe kisa kimoja cha mwisho. Yuko mtu mmoja ambaye anaitwa Lazaro. Lazaro alikuwa akiishi na dada zake. Biblia inaeleza ya kwamba Lazaro hakuwa na hali nzuri sana. Na Biblia inasema ya kwamba hawa dada wa Yesu, wa Lazaro walikuwa ni miongoni mwa watu wanaomfuatilia Yesu kwa karibu. Na Biblia inasema ya kwamba siku moja Lazaro aliugua, akawa hawezi.
Na ndugu zake hawa dada zake na Lazaro wakaamua kutuma ujumbe kwa Yesu. Wakatuma ujumbe mara ya kwanza, lakini Yesu hakurespondi kwa hali yoyote. Wakatuma ujumbe mara ya pili, wakamwambia, "Ee Bwana Yesu, sikiliza tukwambie, ndugu yako na rafiki yako Lazaro anaumwa sana, hawezi, na kama ukichelewa kwa siku yoyote ile, hata siku moja, tutampoteza Lazaro. Tunakuomba uje ili umsaidie Lazaro." Biblia inasema hata hapo Yesu akaendelea na shughuli zake. Sikiliza nikwambie, inawezekana ya kwamba umeomba muda mrefu, inawezekana ya kwamba umekuwepo kanisani, lakini kuna jambo ambalo limeendelea kuwa tatizo kwenye maisha yako. Sikiliza, inawezekana kama ilivyokuwa kwake Lazaro pamoja na dada zake wakina Martha. Sikiliza, usikate tamaa wala moyo wako usiiname. Ngoja nikueleze kisa hiki. Biblia yangu inanieleza ya kwamba hapa siku moja wakatuma tena taarifa, wakasema yule Lazaro tuliokuwa tunakwambia ya kwamba anaumwa sana, sasa Lazaro amekwisha kufa na tumekwisha kumzika. Biblia inasema ya kwamba hata hapo Yesu hakwenda. Biblia inasema ya kwamba Yesu akaendelea na shughuli zake. Ikapita siku ya kwanza, kama ambavyo umepita mwaka wa kwanza kwako, kama vile ambavyo umepita mwaka wa pili kwako, kama vile ambavyo umepita mwaka wa tatu, wa nne, wa tano, ukapita mwaka wa pili tangu Lazaro azikwe. Kama ambavyo wewe inawezekana umekuwa ukiomba lakini hauoni majibu kwenye maisha yako. Sikiliza nikwambie kwamba zilipita siku nne, ndipo Yesu akawaambia wanafunzi wake ya kwamba sikiliza, nimepata habari ya kwamba rafiki yetu Lazaro amelala, na sasa twende tukapate kumwamsha. Na wanafunzi wake hawakumwelewa Yesu, kama vile ambavyo wewe haujamuelewa Yesu tangu ambavyo umekuwa ukiingia kanisani, lakini haujamuelewa Yesu, haujaelewa nguvu zilizomo ndani ya Yesu, haujaelewa uwezo uliomo ndani ya Yesu. Sikiliza nikwambie, kuingia kanisani sio tija. Sikiliza nikwambie, kwenda ibadani sio tija. Sikiliza nikwambie, kuokoka sio tija. Unaweza ukaokoka lakini ukakosa imani. Sikiliza nikwambie, hawa watu wakasema, kama amelala twende tukamwamshe. Yesu akajua bado hawajamuelewa, akawaambia sio ya kwamba amelala usingizi huu, Lazaro amekufa. Oho, hapa baada ya habari ya kwamba amekufa, kila mtu ninaamini ya kwamba alikaa kimya, maana alijua kifo ni mwisho wa mambo yote. Alijua kifo kimekata maneno yote, hakutakuwapo na jambo lingine la kufanyika. Lakini sio kwa Mungu huyu ambaye ninamtumikia na kumwamini, lakini sio kwa Yesu huyu ambaye ninaleta habari hizi kwako. Biblia yangu inanieleza ya kwamba baada ya siku hizo nne, Yesu akawachukua wanafunzi wake na kisha wakaenda wakiwa na msafara mkubwa. Na siku hiyo wakati Yesu anaelekea huko, alipokaribia karibu na mjini, mahali ambako Lazaro amezaliwa, Biblia inasema ya kwamba wakina Martha wakatoka wakaenda kumlaki waliposikia ya kwamba mfalme Yesu anakuja. Maana Yesu alikuwa anatembea na msafara mkubwa, mahali popote alipokuwa anaenda ni lazima habari zifike ya kwamba yupo Bwana wa mabwana anapita, anakuja katika mji. Biblia inasema walipoenda kumlaki, mtu mmoja katika wale dada zake Lazaro akasema kwa huzuni sana, Bwana, kama ungelikuwapo Lazaro asingekufa. Kama ungelikuwapo Lazaro angekuwa hai leo. Sikiliza maneno ambayo Yesu aliyazungumza kwa binti huyu. Akamwambia, binti, sikiliza nikwambie, Lazaro ataamka, Lazaro atafufuka. Na yule binti akasema, ndio, ninajua ya kwamba vitabu vimeandika ya kwamba ile siku za mwisho na ule wakati wa mwisho watu watafufuliwa na wafu watafufuliwa. Mimi naamini ya kwamba atafufuliwa ile siku ya mwisho. Ndipo Yesu akamwambia, hapa sizungumzii ile siku ya mwisho, maana huo ufufuo mimi ndio ambao ninakueleza. Mimi ndiye ufufuo na uzima, mimi ndiye Bwana wa mabwana, mimi ndiye mfalme wa wafalme ambaye niko mbele zako leo. Sikiliza nikwambie, Lazaro atafufuka leo. Akamwambia Yesu. Yesu akamwambia yule binti, akamwambia, sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona uwepo wa Bwana? Sikukwambia ya kwamba amini tu utauona uweza wa Bwana? Biblia inasema ya kwamba akawaambia, nipelekeni alipolala Lazaro. Wakampeleka alipolala Lazaro. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu akasema, Ondoeni jiwe, ondoeni jiwe walilokuwa wamefunika katika kaburi lake. Biblia inasema ya kwamba wakaondoa jiwe. Na sikiliza, Yesu akasema, akatazama juu na kisha akaomba maombi mafupi, na kisha akapaza sauti yake akasema, Lazaro, ninakuamuru toka nje. Na ndipo Lazaro akatoka nje akiwa mzima. Yule aliyokuwa amekufa siku 4, ameoza kabisa, Lazaro akatoka akiwa mzima. Sikiliza nikwambie, kuna jambo gani la kumshinda Bwana ambalo umekuwa ukijihoji kwa muda mrefu? Ni jambo gani la kumshinda Bwana? Leo nataka nikwambie, huyu Yesu habari zake hizi ninazokueleza sio habari za kusadikika. Wengi tumeshuhudia matendo makuu ya Mungu, wengi tumeshuhudia uweza wa Yesu Kristo, na ndio maana ninakuletea habari hizi leo ya kwamba muamini Yesu Kristo. Hilo jambo ulilo nalo lichukue, lipeleke kwa Bwana, maana yeye anasema, njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo. Sijui jambo gani kwako ni mzigo kwenye maisha yako. Umekuwa ukihangaika kwa siku nyingi, umekuwa ukijaribu kutafuta suluhu, lakini umekosa suluhu. Yesu anakwambia kwamba lilete hilo jambo kwake leo. Yeye yupo kukusaidia. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele, wala hajabadilika kwenye maisha yetu, wala hajabadilika tangu dunia ilipoumbwa, wala hajabadilika tangu katika kile kipindi cha kina Lazaro. Huyo Yesu anatenda na huyo Yesu anaweza. Sikiliza nikwambie, mwamini Yesu uwe salama. Mwamini Yesu uwe salama. Ndugu yangu, niseme maneno machache. Kuna jambo gani la kumshinda Bwana? Nieleze na nikwambie, kuna jambo gani linalokusumbua? Kuna jambo gani ambalo umekata tamaa, umechoka kabisa, moyo wako umeinama na umesema siwezi kabisa? Ni jambo gani hilo? Nataka nikwambie, chukua hatua moja ya imani kama aliyochukua tu Ibrahimu. Chukua hatua moja ya imani ya kumkaribisha Bwana katika makazi yako, ya kumkaribisha Bwana rohoni mwako, ya kumkaribisha huyu Yesu kwenye maisha yako. Ukimkaribisha akaingia ndani yako, yeye anakwenda kutamka baraka, yeye anakwenda kufungua yaliyofungwa, yeye anakwenda kuleta njia mahali pasipokuwa na njia, yeye anakwenda kuwa maji nyikani, yeye anakwenda kuwa maji mwambani, yeye anakuwa kama fimbo ya Musa iliyopiga maji na kuigawanyisha bahari ya Shamu. Mwamini Yesu kwenye maisha yako, na kisha ulichukua hilo tatizo, mwambie Bwana, ili kwangu ni msiba, ili jambo ni zito kwangu, siliwezi. Yesu, naomba nisaidie. Hata kama umekaa kanisani muda gani, nataka nikwambie, chukua hatua moja ya imani. Na nataka nikwambie, ukilichukua hii hatua ya imani na kulisogeza hilo jambo lako lilo nalo mbele za Bwana, kuna kitu kinakwenda kutokea kwenye maisha yako. Kuna muujiza unaenda kutokea kwenye maisha yako. Kuna njia ambayo inaenda kutokea kwenye maisha yako. Haijalishi hauoni njia kiasi gani, haijalishi mbele yako kuna giza kiasi gani, haijalishi umekata tamaa kiasi gani, haijalishi jambo lako ni kubwa kiasi gani, nataka nikwambie mbele za Mungu, hakuna jambo la kumshinda Bwana, hakuna jambo la kumshinda Yesu. Sikiliza dunia leo nikwambie, mengi mmejiwekea na kumpa Mungu mipaka ya kwamba yeye hayawezi hayo mambo, ya kwamba hapa Bwana hahusiki. Sikiliza, lakini nataka nikwambie, kama ukimkaribisha Yesu kwenye maisha yako, kama usipomwepekea Yesu mipaka, nataka nikwambie Bwana anakwenda kushughulika na tatizo lako jioni ya leo. Ndugu yangu, nikusihi sana, mwamini Yesu. Kubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako. Mkaribishe Yesu kwenye maisha yako. Huyu ni Bwana wa mabwana, Mfalme wa falme, Mungu wa miungu, jemedari wa vita, mkuu mno. Hilo ndilo jambo ambalo naweza kukuhakikishia. Ukimwamini anakwenda kuweka mambo sawa. Ukimwamini anakwenda kuweka mambo sawa. Ndugu yangu, nisiwe mwingi wa maneno. Nataka niite mwaliko kwako. Kama umekuwa ukinisikiliza, umenisikiliza mara ya kwanza, umenisikiliza mara ya pili, ujumbe huu ulikuwa ni wako. Jumbe zote Bwana alikuwa anakuandaa kwa ajili ya siku ya leo. Kama umekuwa ukinifuatilia na kunisikiliza, sikiliza. Na hata kama ulikuwa hujawahi kunisikiliza, ni mara yako ya kwanza, naomba chukua hatua moja ya imani. Mpe Yesu maisha yako. Mpe Yesu maisha yako.
alafu yeye atakwenda kushughulika na mambo yako. Chukua hatua moja ya imani. Amua leo kuokoka. Amua leo kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amua leo kumkaribisha Yesu kwenye maisha yako, kwenye hema yako, kama alivyofanya Ibrahimu. Na yeye akiingia atakuuliza tu kuna jambo gani la kumshinda yeye, na utamwambia. Chukua hatua hiyo moja ya imani kwa dakika hizi chache. Nifuatishe maneno haya ikiwa unataka kuokoka, unataka kumpa Yesu maisha yako. Sikiliza, sema maneno haya tu kwa ufupi. Biblia inasema kwa moyo mtu huamini, lakini kwa kinywa mtu hukiri hata kupokea wokovu. Nifuatishe maneno haya tu kwa ufupi. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru. Nimesikia habari zako na neno lako ya kwamba mbele zako hakuna jambo la kukushinda wewe. E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, maana nimekusikia mara nyingi, lakini nimekuwa nikipuuza. Lakini leo ninakuja mbele zako. Nimeamua mimi mwenyewe nikiwa na akili zangu timamu kuja kwako. Bwana Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote ambazo nimewahi kuzitenda ama ninazitenda kwa kufikiri, kwa kuwaza ama kutenda. E Bwana Yesu, ninaomba unisamehe. Ingia kwenye maisha yangu na unifanye mwanao na unisamehe dhambi zangu zote. Naam, e Bwana Yesu, ninaomba unitue mizigo yangu yote. Tazama, kwa ukiri huu ninajifarakanisha na kujiondoa katika ufalme wa giza. Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Tangu leo ninakukubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. E Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Ninaomba unipe mwanzo mpya. Ninaomba unitie nguvu. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Ndugu yangu, ukiwa umesema sala hiyo, basi nikupongeze sana. Na usisite, unaweza kuwasiliana nami kwa namba ambayo utaiona hapo ikipita kwako. Naweza kuwasiliana nami na tukashauriana zaidi. Na kwa habari zaidi ya huduma ya maombi na maombezi, tunaweza tukaendelea huko mbele. Na jioni ya leo nikuombee kwa ufupi sana. Bwana Yesu, Mungu mwaminifu, ambaye umenipa nafasi ya kuweza kuzungumza na ndugu huyu ambaye amekuwa akinisikiliza na kunifuatilia. Baba, katika jina la Yesu, ninachukua hatua ya kumdhabihu mbele za uso wako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mimi sijui anapitia shida gani, sijui anapitia changamoto gani, lakini wewe Mungu unamfahamu na hapo alipo unamuona. Yesu, ninamdhabihu na kumwinua mbele ya madhabahu yako na kumwinua mbele ya kiti chako cha enzi. Ninaomba Yesu kaingilie kati maisha yake na Bwana ukamsaidie katika jina la Yesu. Achilia nguvu itakayokwenda kumvusha, achilia nguvu itakayokwenda kumponya, achilia nguvu itakayokwenda kutia moyo, achilia nguvu itakayokwenda kuponya katika jina la Yesu. Kila msiba ulioko kwenye maisha yake ninauamuru kapate kuondoka katika jina la Yesu. Haijalishi ni nguvu za giza, haijalishi ni falme za giza, haijalishi ni mapepo ama majini, haijalishi ni magonjwa ya namna gani, haijalishi ni ugonjwa wa kaswende, haijalishi ni kansa, haijalishi ni ukimwi, haijalishi ni ugonjwa gani. Yesu, ninamuinua na kumdhabihu katika madhabahu yako. Bwana ukamhudumie katika jina la Yesu. Ninaomba uzima na ushindi kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nikusihi sana, usikose kuendelea kutufuatilia wakati mwingine. Mungu akitupa neema tutaweza kuzungumza na wewe. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nikusihi sana ya kwamba huu ni wakati wa mwisho. Tuko katika nyakati za mwisho sana kuliko ambavyo watu tunafikiri. Nikusihi sana, usimwache Yesu, usimwache Yesu. Na wewe ambaye unaye Yesu, usimwache Yesu. Wewe ambaye hauna Yesu, usikubali fursa hii na nafasi kukupita. Hatujui saa wala dakika, lakini dalili zinaonesha. Biblia inasema ya kwamba dalili zote ambazo Biblia imeandika zimekwisha kutimia. Nyingi sana zimetimia.
Kama zimebaki chache sana, hatujui saa wala dakika. Ndugu yangu, ni wakati wa mwisho. Niseme Maranatha. Ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji ambaye umekuwa ukinifuatilia, ni mimi udongo katika mikono ya mfinyanzi, na injili iendelee. Mungu wa mbinguni akubariki.